Hey guys, mambo vipi? JM here ndani ya On the Streets, a show where we bring you stories about hustling. And hustling in this sense ni kugrind, kuwork hard on a daily basis. Wase wenye wanaamka asubuhi, wase wa nduthi, wase wa mat, hata wanasiasa tutaongea na wao. So be sure to subscribe, like, comment, share and let's engage with each other in the comment section. So leo nakuletea story ya kijana mmoja ambaye ni a true definition of what determination means in life. Msee mwenye alianza kuhustle akiwa young until today he is a king of his own industry. So leo niko na jamaa hapa. Mambo vipi?
Salama sana.
Yes, mi naitwa JM, wewe unaitwa nani?
Naitwa Joseph Kihumba.
Joseph, so how old are you?
I'm around 26 years. So
Aha, 26 years. Are you working? When is today? Uko formally employed in the workplace ama vipi?
I'm not yet, I'm not, I'm self-employed.
You are self-employed. So, ebu give us your story about your hustle. Ulianza hustle when and how have things been ever since you started? What was your first employment opportunity?
Okay, it was back on 2012, wakati ambapo nilikuwa na matatizo ya shule na ikabidi nimeacha shule na nikaenda upande wa Ruiru kuajiriwa kama mfanyakazi wa kuangalia ng'ombe, kuku, lakini kulikuwa na shida mingi sana, maana nilikuwa young, nilikuwa nimetoka shule na nilingetamani sana kuwa kama watu wale wengine wenye wamesoma. Nilidhani nasoma nipate kazi, so nikaacha shule maana nimepata kazi, nikatafute kazi, nikafanya hiyo kazi, lakini nikaona haitoshi na nikaamua nirudi shule na nikarudi pale nyumbani, hata kama it took time, na ikabidi nimefungua, maana I had some skills za kutengeneza simu, kufungua simu, where I started with mine. Ikabidi nimefungua yangu na nikajua shida za simu mostly zinakuwa earpiece, mouthpiece na screen. Na ikabidi nimeingilia, ikabidi nimeanza hiyo kazi, na huko ilikuwa upande wa Murang'a, huko ndiko nilienda nikafungua ka kiosk and I rented a place na nikaanza kutengenezea watu simu, kuwapanguzia vumbi, na nikaona simu zinafanya, but still when I was there challenges zikawa bado I got a new challenge.
Wow, nice one. Before to move on from your story, venturing into your first investment ya kutengeneza simu as a mobile phone technician ama electronics technician, ulianzaje? Unajua that's a competency based skill. Skill ya kutengeneza simu haina kila msee. How did you learn? Ulienda shule kutrainiwa ama ulilearnaje hiyo skill ya kuunda phone?
Okay, hiyo wakati ambapo kulikuwa na hiyo transition kutoka upande wa Ruiru nikielekea Murang'a, pahali ambapo nilikuwa naelekea ni kwa guka yangu, sikuwa najua hiyo mahali vizuri. So hiyo simu yangu sikujua nini kili happen. I think ni kuanguka ilianguka, na nika realize I could hear them what they are telling me where I will meet them, but they could not hear me. So nikawa na hiyo shida. Lakini wakati nilipofika mahali pale, ikabidi nimefungua hiyo simu niangalie shida iko nini, imefanya nini. Kufungua simu pale nikapata ni kawaya kalikuwa kamekatika kwa mouthpiece yangu, that's why they could not hear me. Na nikaamua, maana wale watu ambao walikuwa huko, kina shosho, guka, especially from rural areas, they know how kufikia watu wengine na wanajuana. Simu yako wewe usikii, wewe simu yako iko na shida. Wakati waliona nimefanya hivyo, wakaona ni kama I have all the skills and I had that courage ya kwamba niko nayo, hata kama sikuwa nimeenda nimesomea mahali, ikabidi wakiniletea nafungua, even if I don't know, it was try and error. But to them I was the best. But to me it was try and error until I became now whoever that I am, wenye naweza watengenezea even simu ambayo inatokea ikiwa mpya.
Aha. Nice one mazee. Trial and error, kujipata kwa hustle. I'm telling you, when circumstances push you mazee, kuna place unajipataga between a rock and a hard place na unakuwa that's your starting point. So Jose, hiyo hustle ya simu ilikuwa inalipaje? Were you able to sustain yourself ama income ilikuwaje in general?
Ya, ilikuwa mzuri according, maana pahali nilikuwa nimeajiriwa nilikuwa nalipwa 3,000, lakini nilipoenda kwa hiyo kazi ya hiyo hustle ya simu ningepata 500 kwa siku. Nikiwa nyumbani ningepata 200, 300, 400.
Hadi nikaamua sasa nifungue ka kiosk, shopping center yenye iko hapo karibu inaitwa Mioro Shopping Center, iko upande wa Mathioya. Na wakati nilipofungua hiyo hapo mahali pale, nilikuwa na siku moja ningefunga hadi na ningefunga siku na 600, 500. Ile siku hata kuna siku iko mzuri kama Sunday ningefunga siku na thao moja. Hey, naona mazee hii kazi ni mzuri. So ikabidi niendelee hivyo hivyo.
Wow, so let's now talk about your next move after your hustle ya electronics. What was your next main hustle after that?
Okay, nikiwa pale now I got another challenge that made me now to upgrade na to improve my skills. Maana nilikuwa naletewa simu ambazo zimekufa, kitu inaitwa firmware ama OS. Unapata simu haiwezi funguka, haiwezi fanya lolote, inahitaji kufomatiwa ama wengine wanahitaji kuflashiwa. Na nikatamani sana, maana nilikuwa naenda mahali mbali panaitwa Kiriaini, naenda mbali sana ili nifomatiwe hiyo simu na nalipa pesa zingine, so inabidi nilipe customer wangu niwalipishe pesa mingi. Na nikatamani kufanyanga hiyo kazi, na nikifanya utafiti yangu nikaona ningeita programming. I used to say that I want to know how to program hizo simu venye ziko, na nikatamani sana even wakati nitakaporudi shule ningesomea kuprogramu hizo simu. Yes, na nilipoenda actually sikuwa najua ni nini. Well, yes, I was saying programming that phone, but I didn't know that programming itself is a course. Na nilikaenda one of the days my aunt akaamua kunirudisha shule, kaenda KU. KU I was not qualified because sikuwa nimefanya physics na biology sikuwa nimepita vizuri, so they took a long time to process my papers. Nikaenda upande wa Ruiru NIBS,
NIBS, Ruiru campus.
ya NIBS Ruiru campus, na nikapata reception, nikamuelezea what I want to run, na akaniambia that software engineering ama na nitafunzwa kitu inaitwa programming. And that's where now nikawa na hiyo passion ya programming even if I didn't know what it was. Chenye nilikuwa natamani sana mi ni simu pekee nijue kuprogram, but when I was there I got even another passion ya computer. Sasa nikaiva sasa computer vizuri, simu hata ikawa sasa hiyo inaenda tu ikipungua ikipotelea, lakini sana sana nikaiva computer kuzitengeneza, nikafanya more research because I had that passion ya hizo vitu za electronics, especially computer phones, na nikafanya utafiti wangu. Library ilikuwa rafiki yangu huko, wakati mwingi Saturdays naenda huko nafanya utafiti programming languages, najifunza.
Aha. Nice one. So I'm telling you guys, when life pushes you to the brink, mazee kuna time unafikaga unakuwa you're between a rock and a hard place. And the only place that you can move is forward. Absolutely. And this is a story that you are getting from this young man, Jose, ambaye alianza passion yake ilikuwa kwa electronics. Na alijipata kwa electronics out of circumstances. Phone yake ikaharibika, and out of that was born the desire to know how to program. Right. So let's fast forward now. Umemaliza campus. What happened? Ulipata job? Did you start your own company? What happened? What are you doing nowadays?
Okay, after I have finished my campus and have submitted my project, now bado I had another engineer, software engineer. Alikuwa at that time ilikuwa na work na kampuni, his company by the name Said Innovation. That is his company even right now. Is Jeffrey Karani Kamundi. Naye akani introduce to another technology bado ya web design, ya kuunda software with another technology by the name Laravel. Na maana huko niko nilikuwa na nilipata attachment kwa hiyo kampuni yake after school. Now akanifunza programming for a few months. That's now 2019. Around mwezi wa 9, mwezi wa 10, nilijoin mwezi wa 8, mwezi wa 10, wa 11 kamaliza my attachment and he offered me a job. Yes.
Wow, nice one. From campus akapata education. What were you doing specifically? Program gani ulikuwa unafanya campus? Which education program? Course?
Okay, I was doing diploma in ICT, Information Communication Technology.
Aha. From diploma akaingia into a self-training program out of passion, out of desire to venture into this programming sector. Akasomea E2, being mentored by a guy named James Kishimu. From there akaingia into another training program, Laravel, akatrainiwa.
Out of the desire kujua programming. Maze, life, kumake it in life doesn't matter uko na passion gani. Kaa uko na passion ya welding, kaa uko na passion ya kuendesha nduthi, kaa uko na passion ya mat, kaa uko na passion hata ya kuingia politics, hata kama uko na passion ya kuingia into this laboratory based competency sciences, the key thing is having passion. Where there is a will, there's an absolute way. All right, so after training Laravel, what happens next?
Maana Jeffrey Karani mwenye alikuwa kwa hiyo kampuni ama the boss of that company, he realized I had, nikiwa shule nilikuwa nimeingia kwa so many field in ICT. Kuna field mingi sana, na nilikuwa nimeingia kwa graphics, nilikuwa nimeingia kwa digital marketing, na so nikiwa kwa hiyo kampuni yake I was full packaged. Angehitaji mtu wa graphic design, I was there for him. Angehitaji mtu wa repair for his machines, I was there for him. Angehitaji mtu wa now, but the main job that I was employed ilikuwa ya software development. Na from through him, angeenda meetings mostly because we are living in the same around the same street. Angeenda meeting, alikuwa ananiita, tunaenda na yeye, and I gained courage that even in an interview, unaona venye mtu anatetemekanga, singetetemeka, and I could ask even questions that they could not expect that I could ask, because I gained that courage, that passion, and I learned a lot from him to be a leader. I learned a lot to be a leader in that field, and I learned a lot that unaweza kuwa ujui kitu hata chenye customer anahitaji, lakini usiseme ujui. Go there, do research. You have other people programming, especially developers. Tunakuwa pamoja sana because tulijuana na watu wengi through him, through Geshimo, tukajuana na watu wengi. So if I don't know it, naweza ambia mtu mwingine anifunze ama namsubmitia hiyo kazi anafanya, namjenga kitu kidogo, hiyo mwingine kitu kidogo, ndivyo tunasaidiananga kwa hii kazi ya developers. Now from there time ya corona ikaingia na the company lazima inge, maana tulikuwa tumespecialize sana na kazi ya kutengenezea schools softwares na companies. Most of the schools, actually all the schools were closed. Now we did not have any school to maintain their systems, any school to develop their system, any company. Most of the companies were closed. Ukienda kwa mtu ukimapproach, kila mtu anasema unajua venye uchumi iko. At that time no one needed a system. Ikabidi the company tungesimama na kazi yenye tulikuwa nayo ilikuwa chache, na ikabidi nisonge mbele. Mimi nikaamua, maana sasa instead ya kukaanga tu pale, hata kama in that era ya corona I was still learning from him, na nikachoose wacha niondoke na nianze through his inspiration. Kaniambia I should have a company, I should register company, nisitoke tu huko nje hivyo tu. Na especially many clients wa software development, there are many clients watataka kuona papers. You have a registered company, you are authorized to do it. Whatever that you are doing, you are authorized to do it. Wanaweza kuamini wakiona papers tu, then wasikie venye unaongea, wanakuamini. Na ikabidi nimeregister company by the name Calctech Innovations, and we have a website, calctech.co.ke. Now I started, but nikiwa tu kwa hiyo kampuni yake that era, I got a job, I got the first client alikuwa Home Point Investment through another friend by the name Dominic Thuku, and I did their website, real estate website, real website management, like a web application. They needed a website, but I did it like a software because I was still learning and I could offer more so that I can learn. And I did them a awesome website. It's still online, still running, that they can manage, they can sell their properties online. If they have a new properties, they post it there. Their client could share to other social media. Yes.
Wow. I'm telling you guys, so this story is centered on three things: determination, discipline, mentorship, and competency development. Without those four things, I'm telling you guys, you're not going anywhere. So desire to grow, desire to use the situations that surround you, situations kama Joseph ametuambia COVID pushed him to start his own company, and through that initiative aliweza kugrow into an independent entity, a full-fledged programming company that supplies both programming-based products as well as web design-based services. And that's what we're talking about. Unaweza jenga competence yako, provided you have a passion on what you're doing, provided you have a vision. All right, so Joseph, where do you see yourself in the next 5 years, 10 years?
Yes.
What are your future ambitions? Are you planning to change your strategic focus to becoming employed? Are you deciding to join other things? What are your ambitions?
Okay, before I answer you, ni hiyo time ya corona, yes, I started a company, but I have started a company, remember that there was no software to develop. Hata kama nimepata the first grant, and at that time, many people were working at home. Everyone alikuwa anaambiwa afanyie kazi nyumbani. Na hapo ndipo sasa hustle ingine ilichipuka. Hata kama nilikuwa na ile ya software. Na nikiwa campus nilikuwa natengenezea, kama nilikuwa nimekwambia, natengenezea watu computers. This time kila mtu ile kompyuta alikuwa ameweka chini ya kitanda anaichukua ili itengenezwe ama itolewe vumbi, na nikikutolea vumbi unanipea hiyo so naweka kwa mfuko. Hiyo nimepata lunch ya hiyo siku ama supper hiyo kila ya hiyo siku. Nikaendelea hivyo, and I remember I had sold a computer, maana nilikuwa nikiwa shule nilikuwa nauzia students computers in a way that I could identify shops in Nairobi wenye wanauza computers na bei mzuri na yenye haifinyirii mtu. Na ninaongeza 1,000 yangu, naongeza 500 yangu na ninauzia most of the student, and I had so many groups. Na that era, I remember I could sell even 10 computers in a week. So and from that time nikaweza kupata hustle ingine, and I registered the same time I registered two companies, another one by the name Dial-tech Digital Solutions, ambapo hapo sasa ni kumarket, nika identify even pahali naweza pata kitu kama earphone na pesa kidogo sana, naiuza na naongeza kitu yangu kidogo, and I do delivery, na watu wakaanza wakanijua na mtu ana deal na electronics. Most of people walikuwa wanaogopa kutoka kwa manyumbani. Mtu anataka fridge ananiita, mtu anataka meko ananiambia nataka meko, na nikifikisha ananilipa. Wengine natumia pesa zangu because the first few weeks nilikuwa nimemake money, ningechukua kitu. Hata kama wengine most of that time hakukuwa na mchezo, si kama saa hii ati mtu anaweza itisha kitu akose kulipa ama alete utatanishi. That time they needed it. Na hapo tena nikarun sasa hiyo ya digital marketing, ku market computers. Now in the next 5 years ningeulizwa mimi I'd like to continue as a self-employed person na to create many jobs for the youths and to teach others. Kama ni hustle, unaweza kuwa kuna hustle unataka kujua, maybe unataka kujua pahali kitu fulani. Kuna watu kadhaa nimesaidia, projects nimesaidia watu kadhaa, maana hata mimi nilisaidiwa and I paid nothing. Yeah, so in the next, niseme in the next 5 years, ningependa sana kuna mtu pahali anasemanga isipokuwa ni Jose hii kazi, si kwa vile naweza, ni Mungu, lakini isipokuwa ni Jose alisaidiwa na Mungu kunifungulia hii njia, singeweza kupenya hapa.
Wow, nice one. I think what I get from your story, from your hustling story, is the issue of being able to identify opportunities in the market. When your phone broke down, you saw an opportunity to invest in skill development in the area of programming. When you wound up your programming a course, you identified another opportunity with the COVID-19 pandemic and started your own company. Then with the issue of COVID striking hard on the economy, ukaona opportunity ingine ya ku deliver reliable services in the electronic sector. So I think this is one thing that you can't survive without, being able to identify opportunities in the market. Opportunities are there, but they only come cheaply and readily available to guys who are willing to open up their eyes wide enough to see that hidden opportunity. So Joseph, Tukimalizia, what would you tell that young guy out there mwenye circumstances zimempush, hana fee ya kwenda shule, hana hustle, anafikiria life yake itafikia mwisho tu hapo kwa hiyo level yenye yako? What would you tell the young guys who are looking for opportunities lakini hazipatikani?
Okay. Kitu cha kwanza ni kuamini Mungu. Na ukijua Mungu hapo ako na alikuumba, hakukuumba ili upitie mambo magumu sana ama ili upitie hayo magumu just uishie pale. Kuna jambo akikupitia hilo, kuna jambo anataka, he need you to learn something, na ukimwamini na to be patient. Kitu cha kwanza amini Mungu na atakutengenezea njia. Maana hata sisi si kwa uwezo wetu, sio kwa vile ati tuko sawa, lakini Mungu tu anakupeleka kwa njia mzuri. Na ombi langu ilikuwa hata mimi kazi nitafute, si nisitafute kazi, kazi nitafute. Na naamini Mungu, maana hata hivi venye nimeenda, actually have gone I think two interviews only. Na all the others zenye nimefanya, unapata tu tumepatana na mtu ana identify the skills. Maana most of places unajioffer. That's another thing, offer yourself. Ukiidentify a place and unataka kuendelea, offer yourself. Unaweza enda, unaweza kuwa hata kama mimi software engineer na uende uoshe kampuni. Wewe kazi yako ni ya kuosha. Na through kuosha uta identify, maana hata kama ita take wrong, una identify, unagojea one day kuna software engineer, kuna technician moja ataacha job, kuna technician moja atakuwa anataka leave. Usikie umemshikilia. Through kumshikilia huwezi rudi kuosha, huwezi shikilia mtu na urudi kuosha. Hapana. Utarudi, utapatiwa your gap. Kuna kitu bado kukari niambianga ya kwamba hata ukipata kazi ya kuosha choo, chukua hiyo kazi, fanya. Through kuosha hiyo choo, utaosha hiyo choo vizuri, mtu aseme ningependa unioshee nyumba. Through kuosha nyumba, a realize una manage electronics zake vizuri. Akwambie ningetaka unimanage, ningetaka unipeleke umanage kitu fulani. Through ulikuwa una manage kanyumba kamoja, usikie you are manager wa properties zake. That was just an example. Lakini ukiamini Mungu, kale kanjia anakupelekea, amini atakutokelea, pahali utatokelezea, manze itakuwa mzuri.
Absolutely. I'm telling you, from kuwork kwa shamba all the way to owning two companies, one main hustle, Calctech. Calctech ina deal na nini?
We deal with software development, social media management na still graphic designs.
Aha. Hiyo ndio main hustle yake. Kama if you're looking for someone reliable, someone professional, highly trained, highly reliable, msee mwenye yako customer oriented, this is the guy to go to. I'll leave his number or his website in the comments and the description box below. Na side hustle yake mazee amesema inakuwaga ku deliver electronic accessories, to sell electronic accessories through digital platforms such as WhatsApp and Facebook and social media in general. Na hiyo inaitwa Dial-tech. You can dial in any electronic piece that you need, be it a computer, a camera, mobile phones. Be sure this is your guy. I've used him, my friends use him. Very reliable, very professional. So that's the story that we're talking about, determination ku identify opportunities out there in the market. Nimekwambia opportunities ziko kila mahali. Fungua macho, ucheki opportunity, run with it, exploit it to the maximum. And thanks so much, Joseph, for your story. Very inspiring. And I'm sure we'll have a sit down with him next time to identify specific topics that we can talk about, kukuempower wewe, young man, a mother, a girl, so that you can grow yourself on the streets. All right, that's it, guys, for this video. Thanks so much for watching. Be sure to like, comment, share, subscribe, and give us more ideas on who you want us to interview next, right here on the streets.